Na serikali hii lengo letu ni kuwaweza kuwafikia Watanzania kwa kiasi kikubwa sana. Basi kwanza tu tunasema alhamdulillah sana, hata kwa hii wengine hata hii hawana. Sasa ndio maana nikasema kama ukisema tuwafikie, kumbe lakini ukisema kwamba bwana hapa kuna watu wanatembea mita 500 kuyafata maji hapa, mimi sikubali. Bomba litoke likawafate wao. Sasa huyu bwana kaisaka sasa hapa ziko nyumba chungu nzima hapa. Nikimwambia aseme nyumba ngapi, ataniambia nyumba 10. Alafu nitamuuliza huko ambako hakuna maji ziko nyumba ngapi? Ataniambia huko ziko 100. Sasa mimi ningesema bomba hili lingeenda kule kwenye nyumba nyingi. Ndio kauli yake ingethibiti. Sasa kwa kuwa maji yenyewe yametoka na yalikuwa watu hawaamini kama yametoka, sasa tunajua yametoka. Serikali ya kijiji na mwenyekiti na diwani na hawa mabwana mje mkae sasa, ili huu mradi sasa upendeze, ufike shule, ufike wapi, ufike wapi. Na hizo ni hela ambazo bado kwa Mama Samia hazijampa tabu. Mimi nakuhakikisheni kwamba kwenye mradi ambao unatoa maji vizuri namna hii ataongeza hela ili hela ziwafikie wadau na watu wafurahi zaidi. Maji Mwenyezi Mungu amekupeni bure. Lakini hii miundombinu iliyotumika huko jamani, mwenyewe mmesikia. Kwanza milioni 700 na maji hayakutoka. Serikali imeongeza milioni 50 na maji sasa yanatoka. Na bado kuna milioni zingine zinakuja ili maji zifike kule kote. Hasa hizo ni huduma. Mimi ombi langu tu kwamba sasa kwa kuwa mmeshuhudia kwamba maji yanatoka, basi tuchangieni. Mwanzoni mimi ningekuwa sina hiari maana, lakini sasa tumeshuhudia yanatoka, basi tuchangie ili aweze kuwafikia kwa kiwango kizuri zaidi.
Haitaweza kuunganisha nyumba kila nyumba. Kwa hiyo ile gharama kuunganisha mwananchi, utanunua mabomba, utanunua ile stand pipe, wao mafundi watakuja watakuunganishia kutoka bomba kuu, utapata maji nyumbani kwako. Sana. Niombe kwenye mradi huu kiwango cha kuchangia kwa mwezi kisipungue chini ya 3,000 kwa mwezi, kwa sababu haya ni maji ya mtiririko. Gharama kubwa ni kusimamia na kuhakikisha miundombinu yetu inakuwa endelevu na inakuwa kwenye hali yake nzuri. Kwa hiyo niwaombe sana mchangie huduma ya maji katika kuhakikisha mradi wetu unakuwa endelevu.
Mradi huu ulikuja kwa muda mrefu, ila huu mradi ulichukua muda haujatoa huduma kwa wananchi.
Ndiyo.
Hivi huduma kwa wakati tulivyopata watu wa RUWASA, tunaanza kuwa na matumaini angalau kidogo kwamba huenda ikawa, kwa sababu mradi huu ulikuwa ndani ya miaka zaidi ya 7 na wananchi walikuwa washasa.
Ndiyo.